Kwanza tumezungumzia mambo matatu ama manne ya muhimu sana. Jambo la kwanza ambao tumezungumzia ni kwamba tunajua ya kwamba hii janga la COVID-19 tunaona ya kwamba linaendelea kuleta fujo katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza tunasema pole sana kwa ambao ni wagonjwa ambao wako mahospitali na wale wako nyumbani. Tunajua kuna wapendwa wengi ambao wako pale, wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Kwa hivyo tunawaambia wote pole sana kwa magonjwa ambao wanaenda kupigana nayo. Katika hiyo hali ya COVID-19 kuna kitu ambacho kimetushangaza sana, la kwamba upande mmoja serikali inatuambia kwamba tuendelee kujikinga kutokana na ugonjwa. Upande wa pili tunaona wanasiasa wanaendelea kuwa na mikutano yao ya kisiasa katika mahali tofauti tofauti. Kwa hakika utaona maelfu ya watu wamekusanyika pamoja, hawana mask, hawana chochote, wanapiga mayowe, na wakati huo huo tunajua kuna hii janga. Kwa hivyo tungeomba serikali mara moja isimamishe mikutano ya kisiasa, kama vile sisi Wakristo tulisimamisha mikutano yetu kama ya macrusade, hiyo mikutano mikubwa ambayo tulikuwa nayo na mnaifahamu, na hiyo tulisimamisha. Kwa hivyo tunaomba kwamba wakati huu ambao kuna hili janga, serikali ihakikisha kwamba mambo ya mikutano ya kisiasa imesimamishwa kwa muda fulani, ili janga hili likaweze kushuka, alafu pale mbeleni tuendelee kuona ni kitu gani ambao kitatendeka. La pili tumesema kwamba tuliona katika ule uchaguzi ambao umepita kwa wiki moja hivi ulikuwa wa fujo sana. Watu wengi pale wakaumizwa, watu wanakimbizana, na hiyo kabisa haifai. Miezi 16 ambayo iko mbele yetu tutakuwa na uchaguzi wa kitaifa. Lakini sasa ukiangalia Kenya ni kama uchaguzi ni kama kesho. Mambo ya siasa imekuwa hata wananchi hawatulii upande wa kushoto kulia. Kwa hivyo tukasema kwamba kwanza hilo jambo tunailaani, ya kwamba wanasiasa walichukua muda wakaambia wafuasi wao wafanye fujo, na hiyo tumeikataa kama wachungaji na maaskofu. Tukasema kwamba hiyo haikubaliki mwaka wa 2020, 2021 haikubaliki hapa Kenya. Na jambo kama hilo tulilaani kabisa, tukasema kwamba tunataka kuona amani katika nchi yetu. Jambo la tatu ambalo tumeizungumzia kwanza ni kuhusu COVID. Kama vile nimesema, katika ile COVID tumeona kwamba madawa yameletwe na hiyo ni vizuri, na serikali inaendelea kufanya vizuri. Lakini kuna jambo moja ambayo inashangaza sana hapa Kenya na Afrika yote. Imekuwaje ya kwamba miaka mingi namna hii hatujakuwa na wanasayansi, hatujakuwa na madaktari ambao wanaweza kuanza kufanya uvumbuzi, kufanya discovery, kuleta dawa, na wao wameenda shule kama wale wengine wenzao wa ng'ambo wameenda shule na hao wameenda shule. Kwa hivyo tunawaita madaktari wetu wanasayansi waamke, waanze kudiscover ni dawa gani ambao tunaweza kupatiwa ya COVID hata kutoka hapa Kenya, kwa sababu kama hao walienda shule, wale walienda shule, hakuna mmoja alizaliwa akiwa daktari. Kwa hivyo tunaita madaktari wote wa hapa Kenya waamke pamoja na wanasayansi waanzishe uvumbuzi, na sio tu wa COVID, na kwa mambo mengi kabisa, na hiyo itakuwa vizuri sana na tutafurahia. Na la mwisho tukasema kwamba tunashukuru serikali kwa jambo ambalo wametenda kuleta hiyo madawa, lakini hata hivyo, hata kama kuna madawa, tuhakikisha kwamba wanasayansi wetu wahakikisha kwamba hii dawa inafaa, kwa sababu kuna association ya doctors wangekuja. Tumeona propaganda nyingi sana, watu wanasema si nzuri, ni nzuri, ukitumia hii utafanya hivi, na tunashangaa kwa jamani, hatuna madaktari ambao wanaweza kusimama waje katika press conference kama hii wasema kwamba ili dawa uzuri wake ndio huu, madhara yake ndio hii. Inatubidi mpaka tusikize kutoka ng'ambo. Hiyo sio vizuri na haifai hata kidogo. Kwa hivyo tumekuja leo kusema kwamba tunataka kuona hii nchi ikiwa na amani. Jambo lingine ambalo tumezungumzia ni mambo ya debt, ambao deni imekuwa kubwa sana. Hebu tuseme tena, deni la kukopa mikopo kutoka ng'ambo, kama ni kutoka China ama wapi, imekuwa nyingi sana.
Lazima sasa tuangalie kwamba hii mambo ya deni tumeachana nayo kama Wakenya. Ninaamini ya kwamba wakati uliopita tuliona ya kwamba tukipunguza hiyo deni, na kama hiyo ilitendeka na wakati wa Kibaki, hata wakati wa Rais Uhuru Kenyatta inaweza kutendeka. Wa economist wetu wanaweza kutuambia kutoka hapa tutafanya nini ili tukaweze kuona kwamba tumepunguza hiyo deni. Kwa hiyo wanasiasa, jambo la kwanza, hiyo politics ya BBI tumesha keti hapa sisi wenyewe na tukasema kwamba kuna mambo mengi ya BBI mazuri na mengine ambao sio mazuri. Jambo la kwanza tukaona kwamba kuna mambo ambao BBI haikutia maanani kuhusu sisi ambao ni Wakristo. Tukasema kwamba mambo ya family ama jamii, kuna mambo, kuna vipengele pale ambao tulisema siwekwe pale, hiyo wakakataa kuiweka pale. Tukasema kwamba kuna mambo kama ya homosexuality, kuna mambo ya lesbianism, kuna mambo ambao ya sex kwa watoto. Tukasema hiyo haifai kwa sababu tuko na ile mila zetu na tuna zile values zetu kama Waafrika na kama watu wa dini. Kwa hivyo tukasema kwamba hiyo wekwe, haikutiwa pale. Ya pili, isitoshe ya kwamba kuna ile Religious Freedom Bill ambao tukaja tukasema kwamba hiyo Religious Freedom Bill iwekwe pale. Sisi wenyewe tunaweza kuifanya self regulation ama kujiangalia tutafanya nini ambacho kinafaa, hiyo haikutiwa pale. Na tukasema kwamba hiyo ndio sababu tulipinga mambo ya BBI. Ipite isipite, tulipinga. Na tukasema kwamba tunataka zile vipengele ziwekwe pale na kwamba waskofu na watu wa dini wasikizwe wakisema kitu. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambao ni la muhimu sana, tungetaka kuwakumbusha. Jamani, miaka iliyopita tuliona president wetu ama rais wetu pamoja na vice president ama deputy wakienda wakifanya siasa pamoja, walikuwa wanaitana ndugu, walikuwa wanaitana my brother, na hiyo ikawa ni kitu ambacho ni cha kufaa sana. Lakini kwa sasa vile walivyo, hii sio jambo ambao ni la siri. Tumeona kitu kama chuki imeingia katikati wao, ya kwamba siku hizi hata mikutano wako pamoja, hata mikutano ya cabinet ambao wanapaswa kuwa pamoja wako pamoja. Na jamani, hiyo jambo tunataka kumsihi rais wetu, kama vile alichukua mkono wake akamsalimia mtu ambao alikuwa kama adui wake, ambayo ni former prime minister, achukue huo mkono hivyo hivyo aende kwa deputy wake Ruto amsalimie hivyo hivyo. Hatuwezi kujenga bridges na zingine tunaharibu. Kama kuna bridges tulijenga na za kuleta prime minister karibu, tujenge bridges na tulete deputy president karibu. Kwa hivyo tunamsihi rais wetu achukue hiyo hatua, aende wasalimiane, walete amani katika nchi. Upande mmoja kumekuwa na amani, upande mwingine kumekuwa na tension, na hiyo haikubaliki. Tunataka waje pamoja, wasalimiane, nchi iwe nchi moja na tuweze kwenda mbele. Kwa hivyo tunasema ni asante sana na Mungu awabariki.
The sun is so scorching.